Kwa kawaida vitu hivi vingekuwa vimetupwa jalalani au hata kuonekana vikitapakaa kote na kuharibu mazingira. Lakini kwa kundi hili la akina mama na vijana wameamua kubadili mambo na kugeuza taka hii kuwa mali yenye thamani. Ubunifu wao ulioanza mwaka 2009 ulikuwa na madhumuni ya kusafisha mazingira, ila hawakudhania kwamba miaka 6 baadaye wangejenga kituo cha kuendesha biashara hii kutokana na mauzo waliyoyapata.
Nilipoanza huu mradi tulianza kwa kujifrontia nikiwa sina kazi ambayo nilikuwa nikifanya. Ndio tukaanza kujifrontia katika huu mradi. Tulipojifrontia ndio tukawa tumepata kazi, tukawa tunalipwa, tunafanya kwa wiki mara moja. Ndio tukaanza kujisaidia. Hivi kama sasa vile tuko hapa tunafanya saa zingine mara 4 kwa mwezi. So inatusaidia katika wajamii zetu na kukosa kuwa unatembea tembea huko.
Kituo cha WATAMU cha kuboresha vifaa vilivyotumika ili vitumike tena maarufu recycling kilibuniwa kubadili hali ya chupa za glasi na plastiki, vyakula na hata kinyesi cha wanyama kuwa kitu chenye manufaa katika jamii. Mradi huu umetoa nafasi za ajira kwa wengi, hasa akina mama ambao wanaboresha hali yao ya maisha kando na kuhifadhi mazingira.
Hizi chupa huwa tunaenda baharini tunaokota, alafu kama vile sengine huwa tunaenda hotelini tukiokota, sengine kama vile hotelini zimejaa wanatupigia simu tunaenda kuokota. Alafu kuna zile takataka, kuna zingine kama kule kuna miswaki, sindano pia watu wapata huko nini baharini, watu wazisoti, sindano tuweka kando, miswaki tuweka kando, zile plastic zote watu weka nini, makaratasi mengine watu weka kando.
Kinachofuatia kutokana na kazi ngumu ni urembo ambao sio tu unaweza kutumika mwilini bali hata uani na nyumbani mwako. Na sio tu akina mama ambao wameweza kunufaika, bali pia vijana ambao wamekuwa watumwa wa mihadarati sasa wanaweza kubadili mkondo wa maisha yao.
Lakini tangu nijiunge na huu mradi naweza kusema umenifaidi kidogo, kwa sababu mambo kama yale ambayo nikipitia nyuma ni tofauti. Sasa hii nafanya kazi ya takataka, lakini at last by the end of day na earn kitu.
Mradi huu una matumaini ya kupanuka katika miaka ijayo ili kuweza kufaidi jamii kutoka eneo kuu la pwani ya Kenya.
Juzi Jumamosi kulikuwa na Eldoret hapa university wanakuja. So ile tunasema kaunti zote za serikali hii na watu wote pale palipo. Hapa ndio mahali watu wanaweza kujifunza kitu practical. Hapa ni mahali ambapo wanakuja kuona kazi inaendelea. Hawana haja ya kaunti ama kaunti zingine kwenda mbali. Tunawakaribisha WATAMU waje kwa recycling, waje wapate mafunzo na watusaidie pia na ujuzi wao ili mambo haya yaendelee.
Leila Mohamed, QTV.